Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo.
Hujambo na karibu mpendwa mtazamaji, natumai uko salama salmini. Basi ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi, another weekend. It's been long but we are back. Karibu sana ndani ya #Chaumbea254, na leo mpendwa mtazamaji, nashusha mikuki na mishale yangu upande wa +255 ambapo ni ndugu wa Tanzania wenzetu, ambapo pale mpendwa mtazamaji kwenye kituo cha Wasafi Media Records basi wanasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, yes, Mashamsham cha Wasafi FM, Khadija Shaibu, na wengi wetu sana mpendwa mtazamaji mnajua kwamba tumemfahamu kama Dida. Yaani Dida nisizungumze sana mpendwa mtazamaji, ila basi anatambulika kwa uhodari wake wa ubora wake kwenye tasnia ya habari pia na ambao uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja upande wa Tanzania wa kike mpendwa mtazamaji. Pia kwa wanawake wote ambao ni watangazaji wengi basi walikuwa wanaiga mfano wake ama basi wanatazama mfano wake pale. Basi mpendwa mtazamaji, tunatuma rambirambi zetu kwa ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na pia kuenzi yale mengi mazuri yaliyofanya kwenye jamii ya, aliyofanya ya kwenye jamii ya tasnia ya, na pia katika uandishi wa habari. Basi nitakuwa nakupa video hapa hivi ambao basi tunamuona pale kuna ndugu ambaye anazungumza pale akipeana hadithi ama basi akipeana chanzo haswa cha kilichosababisha, samahani, yes, kilichosababisha basi kifo chake Dida. Na Dida basi mpendwa mtazamaji, inasemekana kwamba hakuugua kwa muda mrefu, ilimgharimu tu wiki moja, ambapo mwisho wa siku basi aliweza kutangazwa kuwa akashaaga dunia. Rest in peace Dida, Mwenyezi Mungu basi aiweke roho yako na pia mwili wako mahali pema peponi. Pia huku Kenya jamani, na kutambua kama mimi jamani, haswa kibinafsi nasikia kwamba nimepata upungufu fulani pale. Anyways, my condolences pia kwa the Wasafi Media Records. Niite Winnie Mandi na kupa video hapa hivi, usije ukaenda mbali, nitakuwa narejea muda usiokuwa mrefu.
Dada aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi. Anirudishie ile nguvu.
Wasafi Media, Wasafi TV tunaungana na familia kwenye msiba huu mzito wa ndugu yetu, dada yetu ambaye ametutoka leo, na kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki wameshaanza kukusanyika na kusogea mahali hapa kwa ajili ya taratibu zingine za kumpumzisha dada yetu, na tunakusihi endelea kuifuatilia Wasafi Media, Wasafi Digital kwa ajili ya update. Tutaendelea kukufahamisha kila kinachoendelea kutoka hapa msibani Sinza Shekilango. Tunawakaribisha wote kwenye kutupa pole na salamu mbalimbali, lakini pia tunashukuru wote ambao mpaka sasa hivi mnaendelea kutushika mkono na kutusapoti kwenye msiba huu mkubwa ambao umetutokea. Basi kwa hayo machache tu ni kuwaombe na niwasihi muendelee kufuatilia Wasafi Digital wakati wote kipindi hichi kigumu ambacho tunakipitia. Tunakaribisha nyumbani Shekilango, nyumbani kwa mama yake ndiko ambako msiba utakofanyika. Taratibu na programu nzima ya mazishi, namna gani tunaenda kumpumzisha dada yetu kwenye nyumba yake milele, utaipata hapa hapa kupitia Wasafi Digital, Wasafi Media.
Kesho inshallah panapo majaliwa tutampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Tutaswalia mwili wa marehemu pale Masjidi Maamur Upanga, alafu kama saa 7 majira ya saa 7, lakini saa 10 jioni baada ya swala pale tutaenda kupumzisha katika makaburi ya Kisutu, sehemu ambayo amehifadhiwa pia mama yake. Kwa hiyo tutakwenda kumpumzisha pale pale. Itoshe tu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lifanye nini? Lihimidiwe. Ya tumwombee tu anirudishie ile nguvu.
Sawa.